Mpendwa mtazamaji wa U Media ama upashanaji habari, kumbuka upo nami mpashanaji wako habari Uncle Tom Mpanji, na katika makala haya ya maajabu ya uumbaji utakumbuka kwamba nilianza kukupitisha kuhusu namna ambavyo dunia inavyohangaika kutunza na kuhifadhi mazingira ambayo ni nyumba ya wote. Dunia hii tangu uumbaji wake kupitia kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa salama, safi na mahali pa kuishi vyema kabisa kwa utulivu na amani. Lakini kadiri siku zilivyozidi kusonga mbele na zinavyoendelea, hali inazidi kubadilika. Ndiyo maana mataifa mbalimbali yamekuwa yakihangaika huku na kule kutunza na kuhifadhi ule uharibifu wa mazingira ambao umefanyika na uchafuzi mkubwa na athari ambazo tunaendelea kuziona zikijitokeza na hivyo kutuletea madhara ya kila namna, ya kiafya, ya kiuchumi na kadhalika. Na baada ya kuangalia siku za kuenzi ama kudumisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira ambayo ni siku ya mazingira duniani tangu ilivyoanza na mpaka tulipofikia mwaka huu wa 2023 pamoja na kauli mbiu zake na mikakati ambayo imekuwa ikifanywa na Baraza la Mazingira Duniani UNEP, kwamba katika kila nchi ambayo ni mwanachama basi inapangwa kufanyika siku ya mazingira duniani na kauli mbiu ambayo inakuwa imepangwa kwa nyakati hizo kutokana na kile ambacho kinaonekana kimekithiri sana katika uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Nikumbushe, mimi ni mtangazaji wako Thompson Conrad Mpanji, ama ukipenda Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninakukumbusha usiache kusubscribe ili uendelee kupata habari njema. Unaposubscribe basi inakusaidia hata kama upo busy na ukasahau simu yako ama simu yako ikakaa pembeni, basi tunapoweka taarifa mpya ama makala zinazohusu maajabu ya uumbaji inakukumbusha kwamba kuna taarifa ya maajabu ya uumbaji ambayo tumeipandisha hewani. Hivyo unapata ujumbe wa kukumbusha kuchungulia kunani ndani ya Upashanaji Media ama U Media. Lakini pia usiache kulike ama kukomenti, kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na kile ambacho unakisoma ama unakisikia, ili tuweze kushirikishana kuhusu utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Vile vile ni muhimu kushare kile ambacho umekipata ama umekiona, tuweze kushirikishana katika magrupu mengine ya kijamii. Kwa maana hiyo ni kurejeshe sasa kuhusu huu uumbaji. Na tukiangalia kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, tunashuhudia zile siku za uumbaji, ambapo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru. Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mpendwa mtazamaji wa U Media na msikilizaji, Hapa inamaanisha nini? Tunaona namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba na alivyotuumbia haya yote, mema yote ambayo tuliyakuta, lakini leo hii tumeharibu na kuchafua sisi wenyewe kwa mikono yetu.